Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri baada ya kumaliza mechi ya Kongo tulisafiri na tulifika Zanzibar jana asubuhi. Tunamshukuru Mungu tumefika salama na tulifanya section moja ya training jioni na ilikuwa ni nzuri. Tulijaribu kuondoa uchofu wa fatiki ya safari na wachezaji wote walikuwa katika afya njema mpaka tunaamka asubuhi. Sasa hivi physical mentality wako vizuri na tutafanya section training tena leo jioni kabla ya mchezo wa kesho. So tuko vizuri maana kwamba tunapata siku mbili za kurecover, kujaribu kuondoa fatigue, kupata training tofauti na tulivyoanza kucheza Kongo, hatukupata muda mzuri wa mazoezi. Nafikiri bado tuna nafasi ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, especially tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hivyo nafikiri tuko vizuri na tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Kwa ufupi, nafikiri tuna progress ukilinganisha na nyuma ambayo tumetokea na baadhi ya mechi zetu ambazo zinafuata tangu tumeanza kwenye CHAN, umeona timu yetu ina score japo sio katika idadi nzuri ya magoli na tunalikubali hilo. Tuna upungufu katika sehemu ya ushambuliaji na nafikiri mnaweza mkaona jinsi ilivyokuwa ngumu kwenye kupata mshambuliaji namba 9 katika nchi yetu kwa sasa. Lakini mimi nafikiri modern football ni mchezo kwa sasa hivi unachanganya, mtu yote anaweza kufunga. Tumejaribu kufanya combination kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kufunga kwenye timu yetu na ime prove baadhi ya mechi kwenye CHAN. Nafikiri tu ni kazi yetu kama walimu kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kuhakikisha kwamba tunamaliza hilo tatizo, na that area kwenye mpira ni inataka muda, sio kitu cha mara moja, sio. Na mara nyingi kwenye scoring inaanza kwenye vilabu, kwenye national team unachukua proper players ambao wanajua wamefanya vizuri katika vilabu vyao. Kwa hivyo ni swala la kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kuhakikisha kwamba tunaondoa hilo tatizo, na naamini kwamba tunaendelea tofauti na tulivyokuwa tuko nyuma. What I believe that for future tutalipatia tatizo hilo, tutalipatia solution hilo tatizo. Kwenye timu kuna madokta, kuna coaches, kuna manager na kila mmoja anafanya kazi yake. Kwa hivyo mimi nachukua maamuzi ya doctors. Kwanza siwezi kumjumlisha mchezaji bila kupata authorization ya doctor, lakini sometimes vile tunafika mbali zaidi tunajaribu kuwauliza madaktari wa wenye vilabu. Kwa hivyo hakuna taarifa yoyote ambayo nimepata kwangu mimi kwamba Mzize amekuwa na injury, na all the time tuna monitor wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa wako vizuri, sio mpaka mazoezi ya jana Mzize anacheza vizuri na ameendelea kufanya mazoezi vizuri. Kwa hivyo mimi sijapata lolote kuhusu kwa madokta. Mimi nafikiri tuko vizuri katika maeneo yote, sio hata mechi yetu ya mwisho tulipocheza tulikuwa tunaonekana tuko vizuri. Nafikiri ni swala lilobakia sasa hivi tunajaribu kuondoa fatiki tu ambayo limetukabili mpaka kufika hapa, lakini in general timu iko vizuri katika idara zote, na naamini kwa sasa tuna kikosi kizuri kwa muda huu kuliko kipindi chote cha nyuma nafikiri. Kwa hivyo mimi nafikiri ni swala la kufanya kazi katika maeneo yote kuhakikisha tunakuwa bora na kuweza kushinda mechi ya kesho.
Ya asubuhi. Kwanza tunashukuru Mungu kuweza kuamka salama, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya jambo letu la kesho, na kikubwa tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri sana wachezaji, na mimi kama captain nimekuja kuwakilisha wachezaji wenzangu, lakini pia nawakilisha Tanzania. Kikubwa tumeamka salama sote kwa pamoja, na baadaye tuna mazoezi yetu ya mwisho. Kwa hiyo kama mwalimu alivyoongea, ameongea mengi, amemaliza kila kitu. Mimi kama captain nazungumza machache tu ambayo yametuleta hapa, lakini pia kesho tuko tayari. Tunaomba Watanzania kwa ujumla waje kutushangilia, waje kutupa sapoti, sababu hii mechi sio ya kwetu peke yetu. Hii mechi ni Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tuache usimba na uyanga, tuje kuishangilia timu yetu, watupe nguvu, kwa sababu sisi bila wao si kitu. Hicho ndio kikubwa kutoka kwangu mimi. Sisi ndo wafanyaji kazi uwanjani, tunajua maumivu ya uwanjani, hususan na kocha pia, kwa sababu kila mshindani anahitaji kuwa mshindi, hahitaji ku draw wala hahitaji kupoteza. Kwa hiyo sisi tulitarajia kushinda, lakini hatukushinda, tuliweza kupata pointi moja. Na kupata pointi moja sio mbaya kwetu, lakini pia ni Ni nzuri zaidi tungepata pointi tatu kwa sababu ya msimamo wa group letu jinsi lilivyo. Kama unavyoona Morocco tayari ameshafuzu, sisi wengine ndio tuko kwenye kupigania hiyo nafasi. Lakini naamini haijaturudisha nyuma sana, na wala Watanzania wasirudi nyuma kusema kwa nini tumepoteza ule mchezo au kwa nini tumedraw. Mimi kama ninavyosema, kama kapteni wa washabiki wetu wa Tanzania wetu wajitahidi ya kuungana na sisi wachezaji, watupe support ya kutosha, watuombee. Watakaoweza kuja kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja huku basi itakuwa vizuri, na watakaoshindwa basi watuombee, ila hicho ndo kikubwa. Lakini hakuna mchezaji yote ambaye yuko down, wote tuna morali ya kutosha na tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Kikubwa mimi sitaki kuzungumzia sana wala sitaki kujitia pressure kwenye hilo. Kwa upande wangu mimi always nafikiriaga kufanya vizuri. Kwanza nafikiria kwanza timu yangu, nafikiria nchi yangu, sijifikirii kwanza mimi. Ikitokea nimepata nafasi ya kufunga nitafunga kwa sababu tunacheza as a team, na ukiangalia magoli yote ambayo nimefunga mpaka hapa nilipo ni wachezaji wenzangu ambao ndio wananipa pasi. Kwa hiyo siwezi kujizungumzia mimi kama mimi, ila kikubwa kama ulichokisema, kufunga ni kitu kizuri, unajitengenezea CV kwenye nchi yako, lakini pia historia kwenye mpira wangu na hata kwenye klabu yangu pia.